Salimu tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba ambao mmesimama, kuna viti mingi, msiogope, karibieni. Hivi viti ni vyetu, usiogope, usitoroke. Karibia tu, unaweza kuja ukae usikize vizuri bila haraka. Hata nanyi mnaopita pia na nyinyi tunawakaribisha. Karibieni tu, kuna viti hapa mingi na hata elders mnaweza weka zingine pale, ili hawa ndugu wapate ujumbe tunapoingia kwa unabii. Mwalimu wangu, hebu chukua kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 14. Tujue mpango wa Mungu jioni ya leo ni gani. Soma andiko mwalimu wangu.
Tena habari njema ya ufalme
Biblia inasema habari njema ya ufalme wa Kristo
itahubiriwa katika ulimwenguni kote kwa ushuhuda kwa mataifa yote.
kuwa hapo utakapo.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Swali tuulize, Yesu Kristo ulikusudia ujumbe wako kutoka kitabu gani? Mstari wa 15.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Hapo Yesu anaposema mtakapoona uasi utakaoonekana duniani,
lile lililonenwa nabii Danieli
lile lizungumziwa na nabii wa Mungu anaitwa Danieli.
limesimama katika patakatifu, asomaye na fahamu.
Anasema Kristo anasema kitabu cha Danieli kisomwe, maana kinalenga siku za mwisho. Danieli alipoandika akaandika kitabu chake, maana kilikuwa cha siku za mwisho. Danieli 12 mstari wa 4 mwalimu wangu.
Lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya, ukatia muhuri kitabu hata wakati wa mwisho.
Yafunge uka Malisa wengi.
Wengi wataenda mbio huko na huko.
Danieli anaandika ujumbe wa siku za mwisho. Danieli 1:1 mwalimu wangu.
Inasema, na katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake Yoakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli
Wa nani? Endelea. Biblia inasema kiongozi wa Babeli Nebukadneza.
alikwenda Yerusalemu akausuru.
Kanisa.
Bwana akamtia Yoakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari.
Endelea. Safi. Ndio naona tuliona jana vijana wale wanne, Danieli, Anania, Azaria na Mishaeli, ama Shadraka, Meshaki na Abednego, wakapatikana katika nchi ya Babeli, wakajaribiwa na vyakula, na walipojua mpango wa Mungu ni upi, hawakula chakula cha mfalme. Biblia inasema ya kwamba walipokataa kula kile chakula, historia ya dunia inatuonyesha katika Biblia, walipokataa kula, Mungu aliwazidishia katika hekima. Hebu soma Danieli 1 mstari ni ule wa 17 mwalimu wangu.
Inasema 17, basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa
Wa vijana wale wanne walipokula vyenye Mungu alikusudia, akawaongezea maarifa.
na ujuzi katika elimu na hekima.
Ukitaka kujua elimu ya mbinguni, ukuwe na hekima ya mbinguni na maarifa, kula vyenye Mungu alikusudia. Unaona, sisi ukituangalia tukisimama hapa, Mungu ametuwezesha hata haina haja ya kutumia karatasi kuandika, maana Mungu ametupatia hekima yake kwa kazi yake.
Amina.
Ndio unaona Mungu akaambia wale watu wasitumie nguruwe, maana ina madhara. Hizi video tuliona jana na tukaona wengine wamekataa maagizo ya Mungu, wanatumia mpaka panya. Hebu angalia.
Con nào nãy bỏ vô trước trời. Quay đàng hoàng nha. Tao nhúng nước mắm mày đụng quá, quay mặt tao làm chi? Tao đưa lên thì mày cứ theo nè. Bấm ra. Ra. Đó.
Ndio unaona Danieli alijua usio mpango wa Mungu. Ndio unaona dhambi imekamata dunia, Wakristo wengi. Ndio unaona watu wana ukatili mkubwa kuharibu viumbe vya Mungu. Huyu Bwana anapika mbwa akiwa uhai pasipo huruma. Ndio unaona Danieli alipojua mpango wa Mungu na akaelewa katika ulaji, Mungu anakusudia tukule vibaya, tusikunywe vibaya. Biblia inasema wakaongezewa hekima ya Mungu. Vijana wale watatu wakawekwa katika serikali superpower ya kwanza ambayo ilikuwa inatawala dunia, inaitwa Babeli. Na walipowekwa pale wakaanza kuongoza na kiongozi aliitwa Nebukadneza. Lakini Biblia inasema Mungu akajua hawa vijana amewaleta katika hii nchi ya kimataifa Ili watangaze fadhili za Mungu. Akaamua kutumia mfalme ambaye Mungu akiangalia moyo wake ni mtu anatamani ufalme wake ukuwe wa milele, kwa sababu wao wengine hawakutamani, akamfunulia njozi ambayo tunataka kuangalia jioni ya leo. Hebu soma kitabu cha Danieli 2:1 sasa mwalimu wangu.
Inasema Danieli 2:1.
Safi. 1.
Biblia Takatifu inasema, wacha nifike hapo.
Safi. Danieli 2:1 inasema
Danieli 2:1. Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto.
Biblia inasema Mungu akaamua kumfunulia ili Mungu adhihirishe kuna watu wa Mungu katika Babeli. Akaamua kuleta ndoto, maana imekuwa kawaida ya Mungu akitamani kujidhihirisha, amekuwa akitumia ndoto na maono kwa watumishi wake. Ndio unaona Biblia ikasema Mungu akaamua kufunua njozi awafunulie watumishi wake. Nataka uende kitabu cha Ayubu, mwalimu wangu, ni 38 ngapi? Ayubu 33:14. Imekuwa kawaida ya Mungu akitaka kufunua kweli yake anatumia maono. Biblia inasema akafunua njozi kwa mfalme Nebukadneza, akamletea ndoto ili aifunue. Hebu soma andiko mwalimu wangu. Ayubu 33 mwalimu wangu 14
14 Inasema, kwa maana Mungu hunena mara moja,
inasemaje? Biblia inasema Mungu wa Biblia unena mara moja,
naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, hajali.
hata mara ya pili, ajapokuwa mtu afanye nini? Malisha andiko, Mungu huongea katika ndoto
Katika ndoto, katika maono ya usiku,
na Mungu huleta ndoto na maono katika maono ya nini?
usiku.
Ndio Mungu akasema ikipatikana kuna nabii wa Mungu katika Israeli, Mungu atamzungumzia. Kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 6. Ndio unaona Mungu akafunua njozi kupitia mfalme Nebukadneza, ameonyesha historia ya dunia, na alipoifunua Biblia inasema alitamani vijana wale wanne wafunue Mungu wa mbinguni kwa kiongozi aliyetawala dunia. Soma andiko.
Inasema, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu,
Safi. Mungu akasema akiwapo nabii kati ya wana wa Israeli, Barisa.
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono.
Kumbe imekuwa kawaida ya Mungu kujifunua kwa manabii wake katika nini?
Maono, maono.
Katika nini? Wacha tuulize Biblia. Mungu wa Biblia, unapojifunua kwa manabii, walikuwa wanaamka asubuhi wanaanza kusema Mungu amenionyesha, Mungu ametafsiria, amenionyesha katika njozi. Ama manabii wakifunuliwa njozi walifanya kazi gani? Habakuki 2 mstari wa 2 mwanangu.
Bwana akajibu akasema, iandike jozi,
Safi. Mungu akasema ukipatiwa njozi na maono na Mungu, iandike njozi
ukaifanya iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji.
ili apate. Kumbe Mungu akitoa njozi na maono, manabii wote wa Biblia walikuwa wanafanya nini?
Wanaandika.
Lakini leo manabii wote wa uongo wakiona kitu tu, na ni vile wamekula vibaya ugali na managu, si ndio?
Hey.
Mtu anakula ugali, maana Biblia inasema ndoto zinakuja kwa njia nyingi. Kwa andiko gani? Kwa haraka mwalimu wangu. Ndoto hukuja kwa sababu nyingi. Kuna wale watakula ugali, akienda kulala anaota anakimbizwa na simba, si ndio?
Naam.
Sasa ndoto hukuja kwa sababu ya mambo mengi. Ndio unaona Biblia inasema manabii wote wa Biblia walipopatiwa maono na ndoto na njozi, hakuna mtu aliamka asubuhi, Mungu amenionyesha watu 10 wako hapa. Hapana, waliamka wakafanya nini?
Wakaandika.
Isaya 38, sikia andiko mwalimu wangu.
38 Ya Isaya.
Safi.
Pumzi ya Mungu inasema, haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao
Safi. Manabii wote wakaambiwa waandike maneno haya katika vibao malisha, ili
mbele ya macho yao, lichore katika kitabu, ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja.
na nini? Kumbe Mungu alijifunua katika maono. Tuko pamoja? Na alipojifunua, Biblia inasema manabii wote waliambiwa usiamke kutangaza kitu utafanya, amuka iandike, isome katika vizazi nini?
Naam, vyote.
Vizazi vyote. Tunaomba mwalimu wangu. Baba wetu na Mungu tupendaye, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa wema wako. Tunapoingia katika ile fundisho ni nzito, lakini jidhihirishe kwa wana wako.
Kwa unyenyekevu Kristo, tukumbushe maandiko matakatifu na kusudia tuweze kuelewa. Tutumie Roho wako wa kweli. Shikilia msikilizaji, shikilia msomaji, neema yako itutoshe, mapenzi yako yatimizwe. Ni katika Kristo tumeomba na kuamini, amina.
Amina.
Biblia inasema Danieli 2, mfalme Nebukadneza, mfalme wa mataifa, alipoenda kulala, Mungu akamfunulia matukio yatakayotokea katika dunia, katika nini?
Dunia
Katika dunia, lakini akaeleza katika maono na ndoto.
na ndoto
Mungu alipomfunulia akaiondoa. Maana imekuwa kawaida ya Mungu akitoa maono na akiyatoa, anafaa kama ni Mungu anakuonyesha, unafaa kwenda kwa nani?
ni kwa Mungu.
Kwenda kwa nani?
Mungu
Lakini sasa Biblia inasema hivi, Danieli 2:1, sikia.
inasema hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto,
Kanisa. Biblia inasema mfalme wa Babeli aliota ndoto.
na roho ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Safi. Endelea.
Ndipo mfalme akatoa amri
Biblia inasema mfalme Nebukadneza akatoa amri, akaita waganga.
kuwaita waganga na wachawi, waganga, wachawi, wasihiri, Wakaldayo,
Aliita mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Biblia inasema badala mfalme aende kwa Mwenyezi Mungu, aliendea wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
waganga, wachawi, wasihiri na Wakaldayo.
Imekuwa kawaida ya kiongozi wa Babeli, badala ya kutumainia Mungu, alitumainia nini?
Mwanadamu
Mwanadamu na waganga. Alitumainia mwanadamu na nini?
na waganga,
Hebu sikia kitabu cha Ezekieli 21:21. Tunaona Biblia inasema imeandika historia ya dunia itufundishe. Biblia inasema ya kwamba mfalme alipoona ile ndoto na ni Mungu amemfunulia, badala aende kwa Mungu, alienda kwa nani?
ni kwa waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo.
Na nani? Na nani? Na nani? Sasa alipoenda, maana ilikuwa tabia yake. Hebu sikia Biblia, Ezekieli 21:21.
Maana mfalme wa Babeli
Maana mfalme wa Babeli
alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga.
malisha. Kumbe mfalme huyu aliamini waganga kuliko kuamini nini?
Mungu,
Maana hivi leo hata dunia tunayoishi Wakristo wengi wameamini wanadamu kuliko kuamini nani?
kuamini Mungu.
Ndio unaona laana iko duniani. Mungu akasema hivi, Yeremia 17 mstari wa 5.
Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule
Amelaaniwa. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule
amtegemee mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
malisha kuwa leo Wakristo wamefanya wanadamu kuwa kinga za nani?
kinga zao, na moyoni mwao wamemwacha Bwana.
Lakini wamemwacha nani? Soma andiko. Swali tuulize Biblia, mtu yote ametegemea mwanadamu atakuwa tajiri ama maskini? Mstari wa 7. Mstari wa 6 ndio nzuri.
Maana atakuwa kama fukara nyikani,
Kumbe mtu yote anategemea mwanadamu. Ndio mchungaji anakuambia utabarikiwa, Mungu amenionyesha. Wengi wameweka kinga eti kuna nabii wa Mungu mahali fulani. Biblia inasema mtu kama huyu atakuwa maskini milele milele.
hohe hahi.
Hebu sikia, ukitegemea Mungu itakuwaje? Mstari wa 7.
Amebarikiwa mtu yule amtegemee Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Amtegemea. Sasa sikia, mfalme huyu aliamini waganga badala ya nani?
Ya Mungu
Badala ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu akategemea tafsiri za wanadamu. Ndio waganga akamwambia mfalme hivi, sikia mstari wa 10.
inasema 2:10,
Hebu kwanza ungeendelea pale chini mstari wa 3. Waganga walipokuja kwa mfalme, Biblia inasema mfalme akumbuki chenye aliota. Waganga akamwambia, tuambie na sisi tukutafsirie. Tufanye nini?
tuambie, tutafsirie
Na sisi tufanye nini? Hata leo watu wanaenda, mchungaji niko na shida. Mchungaji anakuuliza nini nakusumbua? Unangoja umwambie na yeye akupea tafsiri ya nani?
tafsiri yake.
Haya, sikia, soma andiko.
Inasema ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga.
Kuita waganga, endelea pale chini sasa.
Inasema wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
Endelea.
Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme.
Waganga wakasimama mbele ya mfalme wakasema,
Mfalme akamwambia, nimeota ndoto
mfalme akasema nimeota ndoto.
na roho yangu imefadhaika hata nisijue tafsiri yake.
Balisha.
Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme
Waganga wakamwambia mfalme hivi, malisha uishi.
kwa lugha ya Kiaramu, e mfalme, uishi milele.
Mfalme Nebukadneza alikufa, hawezi ishi milele. Soma andiko.
Tuambie sisi Mtumishi wako ile ndoto.
Waganga wanangoja waambiwe ndio wafanye nini?
Watafsiri.
Maana kwa kawaida mwanadamu hawezi jua chenye kwa akili ya nani?
Ya mwanadamu.
Anangoja aambiwe ndiye atumie akili yake kufanya nini?
Kutafsiri.
Ndio waganga wakakumbuka wakajua chenye mfalme anauliza hatuwezi kuwa na tafsiri yake. Wakamwambia mstari wa 10.
Inasema Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani
Safi. Wakamwambia hakuna mtu katika dunia
awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo.
Maliza. Safi.
Ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme.
Safi. Waganga walijua siri za Mungu, anaweza kutafsiri ni watu wanaokaa na miungu na Mungu peke yake.
Na Mungu
Maana mambo ya Mungu watu wa Mungu ndio wanajua, na Mungu ndiye anaweza funua siri za nani?
zake.
29:29 Kumbukumbu la Torati. Tunaona siri za Mungu, kama amekupatia piga magoti, Mungu akufunulie siri yake ni gani. Soma andiko.
Amina. 29:29.
Safi.
Kumbukumbu la Torati. Biblia Takatifu inasema inasema mambo ya siri ni ya Bwana, Ni ya Bwana.
Mambo ya siri ni ya nani? Mambo ya siri ni ya nani?
Ni ya Bwana.
Kumbe siri zote zimefichwa. Nani anaweza funua?
Ni Bwana, sio waganga wachawi, wala wasihiri, wala Wakaldayo, wala wanajimu.
Sio nani? Wala nani? Wala nani? Wala nani? Wala nani? Wala wanadamu pia. Mwana wangu, usisahau hiyo. Maana kipindi cha mwisho shetani amekamata Wakristo, tumaini lao, mchungaji wetu, nabii wetu, wamekataa kumtumainia mwanadamu. 3:5 Mithali, mwalimu wangu.
Inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Mungu anasema tumtumainie Bwana kwa moyo watu wote,
wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Usitegemee akili za mwanadamu. Tunaona kipindi cha mwisho Wakristo wamekataa. Swali tuulize, mbona kitabu cha Danieli kimeandikwa kuhusu waganga, si ndio?
Naam.
Kina kazi gani kwetu? Warumi 15 mstari wa 4.
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi.
Kumbe kitabu cha Danieli 2 kimeandikwa kifanye nini?
Kutufundisha.
Sasa Mungu ulikuwa unakusudia nani? Kunini kutufunulia kuhusu waganga, wachawi na Wakalidayo? Je, kwa Biblia ulikusudia watu waende kwa waganga? Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10 mpaka 12.
Kumbukumbu la Torati 18
18 mstari wa 10 mpaka 12.
Asionekane kwako
Mungu akapiga marufuku akasema, katika watu wa Mungu asipatikane kwao
mtu ampitishaye mwanawe
mtu ampitishaye mwanawe kati ya moto Malisha.
au binti yake kati ya moto, Wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya,
Asipatikane mtu anayetazama bao wala nyakati nini Malisha.
mbaya, Wala mwenye kubashiri.
Mungu akapiga marufuku katika dunia, asipatikane mtu anayefanya nini?
Anayebashiri,
Kubashiri matokeo ya mechi ili ufanye nini?
Ushinde.
Mungu alipiga X michezo ya mashindano, betting, eti kuwekelea Man U kama inaweza piga nini?
Chelsea.
Chelsea. Mungu akapiga marufuku kwanza katika Israeli. Ndio kipindi cha mwisho unapata vijana wamekaa mahali, shetani ashakoroga akili zao. Timotheo wa kwanza mwalimu wangu 6 mstari wa 5
Inasema na majadiliano ya watu walioharibika akili zao.
Unaona leo shetani ameharibu akili za watu, watu wanakaa wakijadiliana. Unapata vijana, kijana anatembea kwa barabara na karatasi na kalamu, anakaa mahali ni analysis ya kufanya kama Man U inaweza piga nini?
Arsenal.
Man U inaweza piga nini?
Arsenal.
Halafu aekelee shilingi 50, asubuhi amuke na shilingi ngapi?
Na milioni 1.
Haiwezekani, huyo ni shetani. Mpango wa Mungu, mtu anafaa atafute kidogo kidogo, Mungu afanye nini?
Amzidishie.
Sasa shetani akasema lazima akoroge akili za watu, akaanza kuwaroga kitu ya kwanza, wao ni kutegemea pesa ya haraka, si ndio?
Naam.
Badala wamtumainie Mwenyezi Mungu. Kijana ako pale anangoja betting, anafanya analysis. Unapata kijana kama amerukwa na kichwa, anaenda akiongea peke yake. Kwa nini?
Kwa barabara.
Peke yake kwa nini?
Kwa barabara.
Alafu ako na kalamu na nini?
Na karatasi.
Akifika barabarani na jeshi lake wanakaa mahali pale, wanaanza analysis, wanaandika kwa meza ili wapate bahati. Isaia 65 mstari wa 11.
Bali ninyi mwachao Bwana
Watu wanaomwacha Mwenyezi Mungu
na kusahau mlima wangu mtakatifu na kuandika meza
wamesahau kanisa la Mungu, wako katika meza, wanaandika meza, wanatafuta bahati.
kwa ajili ya bahati.
Kipindi cha mwisho.
Unaona historia ya dunia inapoenda kufungwa, waganga sio peke yake katika unaenda kwa vichaka. Leo shetani anaanza kukoroga akili za watu. Vijana wanatamani nikuwe na 50 leo, kesho niko na nini?
Ina milioni 1.
Mungu hajaibariki hivyo. Mithali 10 na ngapi mwalimu wangu? 11, 18 ama 18 11. Wewe fika utaniambia.
Sawa. Inasema
Mali iliyopatikana kwa haraka sio ya Mungu. Hebu soma. 10 na ngapi?
13 11.
10 na Barikiwa.
Inasema mali iliyopatikana kwa haraka
Pesa unayopata kwa haraka bali
itapunguka, bali yachumaye kidogo kidogo
anza kuuza. Kama ni mboga yako uza hiyo kidogo, anza kufanya kusaving. Tuko pamoja?
Naam.
Bali achumaye kidogo kidogo Mali iliyopatikana kwa haraka, huyo ni shetani upatiana.
atazidishiwa.
Ya Mungu ni polepole.
Ni polepole.
Ya Mungu ni nini?
Polepole.
Ya Mungu ni nini?
Polepole.
Ya shetani ni nini?
Ni haraka.
Ya Mungu ni nini?
Polepole.
Ya Mungu ni nini?
Polepole.
Ya shetani ni nini?
Ni haraka.
Tunaona leo vijana kwa sababu hiyo wanafanya betting, akipata tu shilingi 1,000 ni wanawake. Kukunywa pombe haina manufaa.
Naam.
Mungu anasema kijana, fanya kazi kwa mikono yako, Mungu atabarikia.
Amina.
Ndio Mungu akasema katika Israeli asipatikane mtu anayebashiri, kikundi cha tatu, asipatikane msihiri,
Wala msihiri, wala mtandologai kwa kupiga mavundo.
asipatikane mtu anayeroga kukupiga nini?
Mavundo.
Na hizi ndizo ibada ziko duniani. Watu leo makanisani unapata wanaroga kwa kupiga mavundo, mwishowe wanapandisha nini? Pepo. Anapandisha pepo, nasikia tu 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 tu. Pepo inashikanga hapa, mwishowe mara moja mtu chini kama amepigwa na ugonjwa wa stroke. Asipatikane mtu arogaye kwa mafundo nini?
wala Mtu apandishaye pepo, Wala mchawi.
Soma. Asipatikane mchawi kati ya watu wa nini?
Israeli, watu wa Mungu.
Maana wakipatikana wachawi kati ya watu wa Mungu watakuwa wanatia usinifu ama uchafu ndani ya watu wa nini?
Wa Mungu.
12 hapo hapo, soma andiko.
Inasema 12, kwa maana mtu atendaye hayo
Kwa maana mtu afanyaye uchawi na uganga na kupandisha pepo na kufanya betting ni machukizo kwa nani?
ni chukizo kwa Bwana. Kwa Bwana.
Machukizo kwa Bwana. Ndio Mungu akasema katika Israeli asipatikane mganga. Kitabu cha Walawi 19:31, Leviticus 19:31. Soma andiko.
Inasema 19:31.
Safi.
Inasema Biblia Takatifu, msiwaendee wenye pepo
Mungu akapiga marufuku akaambia Wakristo kipindi cha mwisho, usiende wenye pepo, usiende wachawi, usiwafuate ili kutiwa nini?
wala wachawi, we msiwafuate, Ili kutoa unajisi na wao.
Kumbe ukienda kwa mtu aliye na pepo, mtu ambaye ni mchawi, unatiwa uzinifu na nani?
Na wao.
Na wao. Ndio Mungu akasema katika Israeli, katika nini?
Israeli.
Katika nini?
Israeli.
Maana kipindi cha mwisho unaenda kwa mganga, anafanya karumanzira zake, si ndio?
Naam.
Na akifanya karumanzira zake, kuna wale wanaangalia waume zao, wakiangalia mume anipendi, anaenda kwingine, haleti pesa nyumbani. Wanawake wanaamua kwenda kwa waganga, wakalia wanaume nini?
Chapati.
Wakalia wanaume nini?
Chapati.
Akienda anapatiwa kitu inaitwa irishi. Inapatiwa nini? Inaitwa nini?
Irizi.
Alafu anakuja na wengine, sio hiyo peke yake, wengine wanaenda kwa mganga, maana kuna chuki na jirani yake, anapanda kitu kwa mlango. Kitu kwa nini?
Mlango.
Hebu sikia, ilizi sio nyinyi wa kwanza kupanda. Ezekieli 13 anzia 17.
Ezekieli 13:17.
13:17. Na hizo ndizo wachungaji leo wanapatia Wakristo, alafu mchungaji anaanza kupeana fitina, huyu ndiye amekuroga, huyu ndiye anafanya. Ndio tumeanza. Soma andiko mtumishi.
Inasema na wewe mwanadamu,
Biblia inasema wewe mwanadamu,
kaza uso wako juu ya binti za watu wako, watabirie kwa ajili zao wenyewe,
Maliza. Biblia inasema watabirio wanatoa utabiri kwa ajili yao wenyewe.
Wenyewe, ukatabiri juu yao, Useme Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale
Maliza. Endelea. Mungu anasema hivi, Biblia inasema ole wao wanawake wale
washonao hiziri katika viungo vyote.
Mwalimu, soma vizuri, wafungao. Nataka usome vizuri.
Inasema wafungao hiziri katika viungo vyote,
Wafungao irishi.
Hirizi.
Mbona unasoma vibaya?
Inasema wafungao hirizi katika viungo vyote vya mikono,
Wafungao Andika wanafunga katika mikono,
wawekao
Wawekao leso
juu ya vichwa vya kila kimo,
wanaweka katika milango. Tuko pamoja?
Naam.
Ili
wawinde roho za watu,
wanakuja kuwinda roho za nani?
Za watu.
Shikilia hapo kidogo. Ndio Mungu akasema usiwaendee waganga, na sizungumzii waganga wanaokaa vichakani. Nadhani kuonyesha jioni ya leo waganga walihamia wapi. Ndio Mungu akasema hivi, Walawi 20 mstari wa 6. Soma andiko mwalimu wangu.
Walawi 20.
Leo roho za watu zimekamatwa na shetani katika ibada wanazozienda, wamefungwa na shetani. Yesu akasema Mungu ameniteua ili nikuje nifungue roho za nani? Za watu. Soma andiko.
Inasema, na mtu yule atakayemwendea mwenye pepo,
Mungu akasema ukiendea mwenye pepo na nini?
na wachawi Na wachawi, ili kuzini pamoja nao.
Marisa, Kumbe ukienda kwa wenye pepo na wachawi unafanya Tunaona ukienda kwa mganga anafanya karumanzira zake, na mganga unaweza muendea aroge mtu aanze kukula nini?
uzinifu. Nyasi.
Aanze kukula nini?
Nyasi.
Hebu angalia kidogo, hebu angalia.
Na mtazamaji, habari ifuatayo ni habari ya kusikitisha na ya kushtusha, kwani unajiuliza kama binadamu anaweza kula nyasi? Mtazamaji, ukiendelea kutafakari hayo, kizaazaa kiliweza kushuhudiwa katika kaunti ya Busia baada ya washukiwa waweze kuanza kula nyasi kwa boma ya mwenyeji mmoja anayesemekana kuwa mwenye ng'ombe hao. Caroline Mugure anatusimulia kwa kina.
Wenyeji wa kijiji cha Bukulumi, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, wameachwa vinywa wazi baada ya wanaume wawili ambao wanashukiwa kuhusika na wizi wa ng'ombe kwa boma moja eneo hilo kupagawa na kukula nyasi baada ya kufanyiwa mazingaumbwe na mwenye ng'ombe hao. Hii ni baada ya mwenye ng'ombe hao ambaye hakutaka kutajwa jina kukerwa na mienendo ya kuibiwa mifugo yake kila mara na watu wasiojulikana, kisha kuamua kuchukua hatua ya kutafuta usaidizi kutoka kwa daktari wa kienyeji Paul Okello ambaye alifanya kalmanzira zake na kuwanasa wawili hao.
Mimi naitwa Dr. Paul Okello.
Huyo ndiye mganga.
Nyumbani.
Ndio neno Mungu akasema wasipatikane waganga. Kwa Biblia mganga akipatikana alikuwa afanywe nini? Walawi 20:27. Leo tumekubali waganga watutawale, na ndio naona hata katika ulimwengu wa imani Wakristo wamekataa Mungu, wako kwa waganga. Sasa hawa ni waganga walikuwa wamejificha, lakini kipindi cha mwisho waganga wamehamia wapi? Soma andiko mwalimu wangu.
Inasema tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi, hakika atauawa.
Tena mtu mume Maliza. Kumbe mganga wa kiume ama wa kike alikuwa anafanya nini?
Anauawa.
Leo tumekubali waganga watawale dunia. Tunaona kwa kawaida mganga anayezalisha watu nyasi.
Mtazamaji, maajabu hayaishi na yalijitokeza huko Ukambani baada ya bwana mmoja kulazimika kula nyasi na majani baada ya kuiba shilingi 4,000 kutoka kwa mkubwa wake katika kijiji Katiethoka huko Kitui. Wananchi walitizama sinema ya bure, bwana huyo akitafuna majani kama mnyama. Mtu huyo alikuwa amekana kuiba pesa hizo na inasemekana aliyeibiwa alitafuta huduma za mganga. Tazama vimbwanga hivyo.
Kwa kawaida. Kwa nini?
Kawaida.
Sasa wewe nyamaza, ni yao nazungumza nao. Kwa kawaida mganga anayezalisha watu nini? Nyasi, si ndio? Sasa sikia venye Biblia imesema. Sasa nataka kuonyesha waganga walitoka vichakani, leo wanafanya kazi gani duniani katika ulimwengu tunaoishi. Hebu sikia kitabu cha Isaia 8:19, soma andiko. Maana ukienda kwa mganga mara moja, wewe sikia venye waganga ulia. Nasema mganga anatoa sauti kama za ndege, si ndio?
Naam.
Haya, sikia venye Biblia inasema.
Na wakati watakapokuambia, tafuta habari kwa watu wenye pepo,
Tafuta habari kwa watu wenye pepo Na kwa nini?
na kwa wachawi, Kwa wachawi
Ukienda kwa wenye pepo na kwa wachawi,
waliao kama ndege na kunong'ona,
kumbe mganga na mwenye pepo analia kama nini?
Kama ndege Na kunong'ona, Na kunong'ona.
Na kufanya nini? Analia kama ndege na kufanya nini? Sikiza vizuri. Ngoja.
Wachawi walipiga U-turn, wakatoka vichakani wakaingia kanisa.
Kanisani.
Sasa shika, mchawi ana uwezo wa kulisha watu nini?
Nyasi.
Kulisha watu nini?
Nyasi.
Kuna uwezekano mchungaji anaweza tupia watu roho kama ya mchawi, alishe watu nyasi. Angalia.
Celebrate Jesus. Now, again, we are supposed to eat the bread, but they're going to eat special bread before they eat this. If Jesus can turn water into wine, fish into his body, huh? Loaves from the boy into what? Into what? Into his body. People can eat. So I'm going to give them food from above. And they're going to eat for this year, 2014.
Nataka unishike kidogo. Biblia imesema usiwaendee wenye pepo ama nini?
Ama waganga.
Ama wachawi, si ndio?
Naam.
Sasa huyu ametupia washiriki pepo ambaye ni nguvu ya kishirikina. Tuko pamoja?
Naam.
Utasikia wengine kanisani wanalia kama kondoo, wengine wanalia kama nini?
Kama ndege, kama nyoka,
Kama mbuzi, wengine wanaenda kama joka. Sasa sikiza kidogo. Anasema kuna chakula anafaa kulisha nini?
Watu.
Watu. Angalia hapa. Nikuonyesha waganga waliyepea wapi.
Huh? Huh? Okay, we are fasting, but they're going to eat the fulfillment from above. Wake up!
Nasikia kuna wenye wametupiwa roho ya mbuzi.
Stand up! Upright. Attention! Close your mouth. Okay, I see food outside. Look at that. Look at that food. Be quiet. Be quiet. Okay, go and eat. Go and eat. Go eat outside. Go quickly. Eat quickly. Eat quickly. Today, no time, no time. You eat quickly. Limited time today.
Nataka uelewe, huyu ataibia mtu ni kutegemea mwanadamu. Ndio Yesu akasema hivi, Timotheo wa kwanza 4:1, mpendwa. Ndio elewe historia, dunia inafungwa, Kristo na kulilia. Hawa wajaibia watu, lakini ni kutegemea mwanadamu. Anatupia watu roho ya ushirikina ambayo imekamata watu. Mtu ameenda kanisa lakini anafanyiwa kazi ya uganga katika ibada. Soma andiko mwalimu wangu.
Nasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Roho wa Mungu ananena waziwazi kipindi cha mwisho akisema nyakati zenye tunaishi
nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani
Wakristo wanaenda kukataa imani ya nani?
ya Mungu, wakisikiliza roho zidanganyazo
Wakisikiza, wanasikiza roho zidanganyazo ya nani?
na mafundisho ya mashetani.
Shetani amekamata mpaka ulimwengu wa imani kipindi cha mwisho. Unaona wengi wanalishwa mpaka nyoka kwa kanisa.
I won't stop with this. I won't stop with this thing. I will never stop. This was given to me personally by God. You feel anything? What's your name? Did you see anything?
This is just one of the ways that 23-year-old Pastor Penuel Mnguni blesses his followers at End Times Disciples Ministries in Soshanguve, north of Pretoria. He also dispenses blessings by commanding his followers to eat strange things, as Checkpoint saw firsthand on a visit to the church.
This is it?
But the God's power can turn anything to food.
But it was the feeding of animals to its flock that attracted the attention of the authorities.
Angalia watu wanalishwa nyoka kanisani, panya, kwa sababu ya kutegemea mwanadamu. Waganga wamepiga kona, wameingia makanisani. Ndio naona wengi wanakufa vifo havieleweki. Kwa sababu gani? Wamedanganywa, unaweza kanyanga mafuta na ukikanyanga yale mafuta umepata mibaraka, ufanye nini?
Taarifa ambayo imezua gumzo Moshi ni hii ya watu 20 kuripotiwa kufariki dunia baada ya kukanyagana kwenye geti hili ambalo wanapozungumzia wakati wakiwa wanakanyaga mafuta ambayo walitakiwa wafanye hivyo baada ya ibada ambayo ilikuwa inaendeshwa hapa kwenye uwanja wa Majengo Moshi na Mtume Boniface Mwamposa. Na taarifa ambayo imetoka kutoka kwa mkuu wa wilaya inadai kwamba watu takriban 20 ndio ambao wamefariki dunia. Lakini pia kuna watu ambao walikuwepo hapa wakati ibada hii ikiwa inaendeshwa na wamezungumza, wengine wakawa wanatoa mtazamo wao jinsi watu ambao
Ndio naona Kristo anatulilia, anaangalia kipindi cha mwisho. Wakristo wamekataa kweli. Ukiangalia umati huu unaweza fikiria ni umati wa wanasiasa, lakini wanafuata mwanadamu badala ya kufuata kweli ya Mungu. Angalia vituko. Watu wanatupiwa roho. Kuna wale wako na kama nyoka wanatembea. Watu wanaambiwa ni miujiza, lakini ni fitina kuiba roho za watu. Nataka unielewe kipindi cha mwisho. Historia ya dunia inafungwa, ni wakati wako wa kujipanga kumtafuta Yesu maadamu anapatikana. Huyu ametupiwa roho ya nyoka. Hii video ndio hiyo. Watu wanatolewa pepo kwa kuangushwa. Haujashikwa na moto, lakini wana nguvu ya ushirikina ambaye wamepokea. Ndio naona hivi katika Biblia hakuna mtu hata mmoja ameiangushwa na roho wa Mungu. Hakuna mtu hata nini ameangushwa na roho wa nani?
Moja Wa Mungu.
Sasa hao wako na nguvu tofauti. Ndio unaona hata Waislamu wako na roho, wanatoa mapepo kama Wakristo. Angalia hii video tusome maandiko ya mwisho.
Mbona tetemeka? Mbona wasiwasi? Vipi?